OSTV kwa ajili yako.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi bihamdihi tatimmu salihat wa tafidh wa bishukrihi takthuru ni'am wa tazid wa bifadlihi tatanazzalu rahmatu ala alabid wa usalli wa usallim ala imami kulli rasulin wa nabiy wa sayyidi kulli alimin wa taqi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi at-tayyibin wa ala ashabihi at-tahirin wa ala azwajihi ummahatil muslimin wa sallim tasliman kathiran ila yaumil ba'th wan nushur. Wapenzi watazamaji wa OSTV, salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tumekutana tena katika kipindi chetu, kipindi ambacho huwa tunajuzana mambo mbalimbali yanayomuhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala, yanayohusu maisha ya mwanadamu hapa duniani na maisha ya akhera. Ama leo tutazungumzia fawaidu taa wal a'malu saliha. Tutazungumzia faida anazozipata mja yule anayejidumisha katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyafanya matendo mazuri. Faida gani anazozipata mja ambaye anadumu katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufatilizia matendo mazuri yanayompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ziko faida nyingi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala kazieleza, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mbalimbali amezielezea faida nyingi, lakini pia wakiwemo wanawachuoni wa dini ya Kiislamu, wataalamu mbalimbali wameeleza namna mja anayejidumisha katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyafanya matendo mazuri anavyopata faida kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha ya dunia na maisha ya akhera. Moja kwa moja tuanze na kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, faman ittabaa hudaya fala yadhillu wala yashqa, mja yeyote atakayefuata mwongozo wangu, yani atakayefuata mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mja huyo hawezi potea hapa duniani na wala hawezi kupata shida katika maisha ya akhera. Hii inaashiria kwamba ili ufanikiwe, ili upate faida mbalimbali hapa duniani na akhera, lazima ufuate mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vinginevyo ujue kwamba itakuwa unajidanganya na unakwenda kinyume na utaratibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala kishaeleza katika aya nyingine pale aliposema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yeyote atakayepuuza mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeyote atakayepuuza utaratibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ajue kwamba yeye atakuwa na maisha magumu hapa duniani. Wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma, lakini pia atafufuliwa siku ya Kiyama hali ya kuwa ni kipofu, haoni. Hapa duniani atakuwa na maisha magumu, lakini akhera atafufuliwa ilhali akiwa kipofu. Sasa ili usiwe na maisha magumu hapa duniani na ili ufufuliwe ukiwa unaona, usifufuliwe ukiwa kipofu, lazima ufuate mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faida anazozipata mja ambaye anafuata mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukithirisha matendo mazuri, ziko nyingi kama tulivyosema mwanzo. Ziko faida nyingi, lakini miongoni mwazo tupate hii kauli iliyopokewa na Abi Laila. Qal, amesema Abu Laila, kataba Abu Darda radhiyallahu anhu ila Musallamat ibn Mukhallad al-Ansari radhiyallahu anhum. Abu Darda, Mwenyezi Mungu amwiradhi, aliandika barua kumpelekea Imam Musallamat ibn Mukhallad al-Ansari. Alimwandikia barua akasema, amma ba'du fa innal abda idha amala bi ta'ati llah ahabbahu Allah, Anasema kwa hakika mja atakapofanya matendo ya taa kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, basi mja huyo hupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha ahabbahu Allah habbabahu ila khalqi, na akishapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala mja huyo, basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala huwatengeneza waja, huwajaza waja mapenzi ya kumpenda huyo mtu atakayefanya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio faida ya kwanza, kwa maana kwamba mja utakapojidumisha katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na utakapojidumisha katika kuyafanya matendo mazuri, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakupenda, na akikupenda Allah subhanahu wa ta'ala atatengeneza mapenzi kwa waja wake, ikawa kila mmoja anakupenda bila kujua kwa nini watu wanakupenda. Kumbe wewe ni kwa sababu unajipendekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wewe unamtii Allah subhanahu wa ta'ala na kuyafanya matendo mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine anasema, man amila salihan min dhakarin au untha falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Mtu yeyote atakayefanya matendo mazuri bila kujali mwanamke ama mwanaume, ameyafanya matendo haya mazuri ilhali anaamini kwamba yeye ni muumini, anaamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa. Mwenyezi Mungu anathubutu kusema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, mja huyo tutamtengenezea maisha bora, atakujaishi maisha bora hapa duniani. Wala najziyannahum ahsanu wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, lakini pia tutakuja mlipa ujira mkubwa kwa mazuri aliyoyafanya hapa duniani, kwa mazuri ambayo yalisababishwa kwa kuyatenda matendo yanayompendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tukirudi kwa Abu Darda ni kwamba mja atakapomtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakapofanya jambo la kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atampenda, na akishampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajaza mahaba, atajaza mapenzi kwa waja wake na wakaweza kumpenda mtu huyo. Kinyume chake sasa, wa idha amala bimaasiyati llah, mja huyu atakapofanya maasi, yani ikawa hajafanya taa ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kinyume chake akafanya maasi ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, abghadahu Allah, atabughudhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, atachukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha abghadahu Allah baghadahu Allahu baghadahu ila khalqi. Sasa atakapochukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atatengeneza chuki, atajaza chuki kwa waja wake, ikawa kila mmoja anamchukia mtu yule, kiasi ambacho lazima mtu utashangaa, kwa nini watu wananichukia? Kwa nini watu hawanipendi? Hawakupendi kwa sababu na muasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni malipo ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amejaza chuki kwa waja mpaka kila mmoja wewe inafikia hatua hakupendi, lakini ni kwa sababu ya kutofanya matendo yanayompendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake anasema, thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman, mambo ama majambo ya aina tatu atakayoyapata mtu huyo, mambo hayo yakiwa kwako, mambo haya matatu, Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyu atapata utamu na faida ya imani. Yani mambo matatu yakiwa kwako utapata utamu wa imani. Jambo la kwanza, an yakuna Allaha wa rasuluhu, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, awe Mwenyezi Mungu na mtume wake kuwa ni wapenzi zaidi kuliko kitu chochote, kuliko mtu yeyote. Yani umpende zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na umpende zaidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko mtu yeyote, utapata utamu wa imani. Wa an yuhibba almar'u la yuhibbuhu illa wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na umpende mtu usimpende kwa kitu kingine chochote isipokuwa umpende kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hebu tuangaliane, kila mmoja ajichunguze. Watu tunapendana na watu mbalimbali. Hivi hao watu tunawapenda ama tunapendana nao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ama tunapendana nao kwa sababu ni jirani zetu tu, tunafanya kazi pamoja, ni ndugu zetu na kadhalika? Sasa pamoja na ujirani, pamoja na udugu, pamoja na kufanya kazi pamoja, kwanza kabisa unatakiwa utangulize kumpenda mtu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza katika jambo la kwanza, umpende Allah subhanahu wa ta'ala na umpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko mtu yeyote. Lakini pia umpende jirani yako, umpende ndugu yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yakraha an yauda fil kufr kama baada an ankadhahu Allah, baada an ankadhahu Allah minhu kama yakrahu an yukdhafa fi nar. Lakini mwanadamu unatakiwa uchukie kurudi katika maasi, uchukie kurudi katika mambo yanamchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama baada ya Mwenyezi Mungu kukukomboa, kukunusuru, akakuingiza katika twaa, akakuingiza katika ibada, basi uchukie tena kurudi katika maasi, kama mtu asivyopenda kuingia motoni. Sasa hizi ni miongoni mwa faida ambazo anazipata mja ambaye anajidumisha katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyafanya matendo yanayompendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Ibrahim al-Khawwas rahimahullah, Imamu Ibrahim al-Khawwas, Mwenyezi Mungu amrehemu, anasema ala qadri i'tizazi al-mar'i al-amri llah yulbisuhu Allahu min izzi wa yuqimu lahu al-izzata fi qulubi al-mu'minin. Imamu Ibrahim al-Khawwas rahimahullah anasema kwa kadri ya hali ya mja anavyojivunia katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mja huyo huveshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala utukufu, huveshwa utukufu, na akishaveshwa utukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajaza utukufu katika nyoyo za waumini, kila mmoja itakuwa na mheshimu kwa sababu ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kujikita katika mambo yanayompendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa miongoni mwa faida nyingi anazozipata mja ambaye anatii amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kudumu katika mambo yanayompendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa lugha nyepesi mambo haya yanafahamika kama a'malu saliha, matendo mazuri. Miongoni mwa faida anazozipata mja ni kupendwa na watu. Kwanza kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akishapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anajaza mapenzi kwa wanadamu, kwa watu mbalimbali, ikawa nampenda mtu huyu kwa sababu tu ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kinyume chake ni kwamba ukijidumisha katika maasi, mambo yanayomchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakuchukia, na ukichukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atazidisha na atajaza chuki katika nyoyo za watu mbalimbali, ikawa kila mmoja anakuchukia. Lakini sio kwamba umewakosea jambo lolote, hapana, ila kwa sababu umemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hawa watakaokupenda si kwamba kuna kitu mwafanyia, si kwamba kuna kitu umewapa, hapana, ila kwa sababu wewe unatii amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe unajidumisha katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukithirisha matendo mazuri. Wapenzi watazamaji, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tuendelee kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuendelee kuyafanya matendo mazuri yanayompendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ajaze mapenzi kwa watu wanaotuzunguka, kila mmoja iwe wanatupenda kwa sababu ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadha aqulu wa billahi tawfiq wa astaudi'ukum Allah dinakum wa amanatikum wa khawatima a'malikum innahu sami'un qaribun mujib wa ma alayna illa albalaghul mubin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.